Tunapokuwa tunakaaga hapa tunazungumzia jeshi la polisi kutokana na mazingira tofauti tofauti, ila ama bwana wanafanya kazi.
Yeah.
Wewe fikiria mtu anapelelezwa, unajua kuna upelelezi uliochangamka. Unajua upelelezi uliochangamka kiasi kwamba yeye mwenyewe anaenda kuwaonyesha sehemu ambapo amefanya ukatili wake. Nasikia bwana huyu bwana, kwa mujibu wa hiyo history, aliweza kumzika mtoto akiwa analia,
Mtoto wake mwenyewe.
wawili wote kwa pamoja wakawekwa wakiwa analia, afu wakafukiwa na wakawafukia na mchanga
Baba Levo, mara nyingi subiri kidogo Baba Levo.
hivi.
Mara nyingi tumezoea kusikia mganga au wawa wachungaji feki wakifanya hivyo vitu dhidi ya watu wengine, sio damu yao, sio wao wenyewe, sio kujifanyia.
Yeah.
Kwa hiyo mimi alichonishangaza sio kwamba kamtafuta, yani kuna mteja amekuja kamwambia kafanya hivi au tufanye hivi, kajifanyia yeye mwenyewe
Itakuwa ni masharti sasa.
Yani unajua kuna mtu mmoja aliniambia, Baba Levo, ukiwa muongo sana kuna muda uongo wako unaanza kuuamini.
kuamini.
Hivi unaweza kaja hapo kuwadanganya wenzako hapa kwamba jamani, nimetoka posta huko, mvua inanyesha hatari, maji yamejaa kila kona, kumbe hamna mvua, lakini wewe unajua hivyo hamna mvua, lakini namna unavyoielezea ile, mpaka kuna muda unakaa au mvua inanyesha kweli? Kwa sababu huyu mtu alichokifanya kama haikuwa kutaka kuwaaminisha wateja wake, maana kuna ile mtu anataka kuwaingiza kingi wateja wake kwamba mimi mwenyewe nafanya, sio kama unanielewa.
Yeah.
Basi huyu mtu kichwa chake kitakuwa kina matatizo, yani atakuwa sio mzima, kwa sababu history kama hii tuliipata Kenya.
Akikuwa sawa.
Kenya kwa Mackenzie mchungaji yule.
Yule mchungaji ambaye alikuwa anazika watu, sio kama unanielewa, anazika watu na wengine akawaweka na njaa.
Lakini yule aliyofanyia watu
Japo yeye alikuwa hawaui kwa mikono, yeye alikuwa anawaambia tu mfunge mfe muende mbinguni. Na wakafunga wakafa. Baada ya kufa yeye ndo alikuwa anazika sasa.
Nasikia huyu bwana, kuna mtu mwingine
500 na kitu.
alimuua alafu akamchoma moto akajipaka majivu.
Mengine akaweka kwenye ndoo.